Mimi nimebarikiwa na mume mmoja na watoto watano, wasichana wawili, vijana watatu. Na hii kisanga itokane, hawa
Endelea tu.
watoto hawakuwa wanapishana, wanafanya nini, lakini kwa vile shetani ameshuka chini, sijui nini iliendelea. Lakini hawa watoto wangu walikuwa wanapendana tu, vijana wote watatu. Silas akiwa wa kwanza, Denmark wa pili, Moka ni watatu. Mi kama mzazi napenda hao vijana wote, na Silas ndio kijana wangu wa kwanza, sababu wasichana ni wa mbele. Silas ni kijana wangu wa kwanza, alafu yeye ndiye anashughulikia hata hao wengine, hata sisi yeye ndiye alikuwa anatutunza. Wakati hii kisanga ilitokea mfurukano, Mchiti alikuwa amewasha taa.
Angalia hapa.
Mchiti alikuwa amewasha taa na Silas naye akaenda akazima. Mara ya kwanza akasema, "Hey, nani amezima? Pengine kijiti imeangukana." Akasema, "Ai, kama ni kijiti wacha niwashe tena." Kumbe Silas ndiye alikuwa amezima hiyo taa ya sola. Alafu kijana akachukua maji akaenda kuoga. After kuoga akakuja akasema tena, "Hey, nani amezima taa?" Akapata Silas amesimama pale. Akasema, "Silas, sisi tuchawahi kukombana, sisi hatuna maneno mengi. Kwa nini unazima taa na mimi niko na mtoto wa miezi 4, miezi 4?" Silas akajibu akasema, "Ulikuwa unataka aje? Ulikuwa unataka unifanye nini?" Ndio kijana akaenda kwa nyumba polepole, akachukua kitu kama kuni, si kuona, lakini niliona watu wanafurukana nikiwa kwa nyumba kubwa na mzee, tukaona kama watu wanasukumana nje. Kutoka nje tunapata Silas amezerai, damu inatoka. Ndio nikasema, ni nini inaendelea? Baada ya hapo mzee akaanza kushughulika na tuko na kijana anaitwa Evans Shen, brother wa Silas, ndiye alishughulika kubeba yeye hata kwa kuweka kwa pikipiki kwenda mpaka General. Kufika General, asi ako na watoto wawili. Bibi ya kwanza alikuja kwangu, naitwa Jemima, akazaa naye mtoto mmoja. Bibi wa pili Silas alikuwa anafanya huko Kisii, akaniambia, "Mam, niko na mtoto anaitwa Mike, lakini huyo mtoto kwa Kiluhya yetu sijaenda kunyoa, lakini najua kuna mtoto ako kwa sasa." Kwa hivyo ako na watoto wawili. Na bibi ako ni bibi ya Silas, kwa sababu Silas yako na bibi sahi, lakini huyu ni bibi yake, nikamchukua kama ni bibi yake, lakini hajazaa na yeye mtoto.
Uhusiano wako.
Na kwa Kiluhya yetu alikuwa kama rafiki, kwa sababu sisi Waluhya, msichana akikuja anaenda kwa jikoni, anafagia jikoni, anaosha vyombo, anaenda kwa sitting room, anafagia hapo kwa bedroom ndio hawezi kuenda. Lakini huyu tangu akuja amemaliza mwezi mmoja, akinunua sukuma yake anaenda direct kwa nyumba yake, akipika chakula anakula yake. Hawezi sema ati hata wazazi wako nini na nini, ni hivyo hivyo tu. Sasa nikaona pengine Silas hajaoa. Sasa.
Imetosha, imetosha.
Sawa.